Fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hekima zake Allah na rehma zake kutujalia tukawa katika afya njema na tukawa na uhai, na leo kuwa hapa na kukutana hapa ikiwa ni kama mwendelezo wa utoaji wetu wa taarifa zinazohusiana na mashindano yetu pendwa ya Mapinduzi Cup ambayo tayari awali tulishaitoa tarehe yake kwamba ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru na kuishukuru serikali chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake na jitihada za serikali yake anazozifanya kuhakikisha miundombinu ya michezo inashamiri visiwani Zanzibar. Hususan sote ni mashahidi juu ya uwanja mpya ambao muda mfupi unaokuja mbele utafunguliwa na tunategemea pia kuutumia katika mashindano haya haya ya Mapinduzi. Hii ni kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ni utashi wa kimichezo ambao viongozi wetu wako nao kuhakikisha miundombinu hii ya michezo, vikiwemo hivi viwanja pia vya kila wilaya ambavyo vinajengwa na serikali, tunavitumia vizuri. Kwa hiyo ni shukrani za pekee kabisa tuzipeleke kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wetu pendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pamoja na hayo, napenda nishukuru kwa dhati wizara kwa kuniamini na kunipa kijiti hichi kwa mara nyingine, kunitaka nisimamie utaratibu huu, na kwa uwezo wa Mungu kushirikiana na nyinyi ndugu waandishi, kushirikiana na kamati ndogo ambazo zimeundwa na kushirikiana na jamii, basi tutakwenda vizuri kwa uwezo wa Mungu, na tutakuwa tutapeana taarifa pale itakapobidi. Lakini vile vile nichukue fursa hii kukushukuruni nyinyi ndugu waandishi kipekee kabisa, kwa sababu bila nyinyi hizi taarifa haziwezi kwenda popote kwa kweli. Na ndio maana sisi tunasema pale popote ambapo tunakuwa na taarifa tuitiwe waandishi ili tuweze kuwapasha taarifa nyinyi. Tukikupeni taarifa nyinyi tunajua jamii imewafikia. Ndugu waandishi, itakumbuka kwamba tuliwahi kufanya kikao cha mwanzo na nyinyi, tuliwahi kutoa press pale Forodhani, na huu ni mwendelezo. Na imefikia muda sasa tumeona ni muhimu kukujulisheni na kuijulisha jamii na umma wa Watanzania, wa Wazanzibari na wale wote wanaoishi nje ya Tanzania na Zanzibar juu ya mwendelezo wa taratibu za mashindano yetu pendwa ya Mapinduzi Cup 2023 2024. Hivyo basi nichukue fursa hii kukutangazieni leo magrupu yetu ambayo yatakuwa katika mashindano yetu haya kwa mwaka huu wa 2023 na 2024. Kama tulivyotangulia kutangaza kwamba mashindano yetu yataanza tarehe 28 na yatajumuisha timu 12. Ndugu zangu, leo napenda nichukue fursa hii kutangaza magrupu ambayo yatahusika katika mashindano haya. Ndugu zangu, katika timu 12 tutakuwa na magrupu matatu, na magrupu hayo matatu ni kama yafuatavyo. Tutakuwa na group A, group B na group C. Group A litajumuisha timu kama au zitajumuisha timu zikiwemo Mlandege Football Club, Azam Football Club, Chipukizi United Sports Club na URA Football Club. Na kwa group B litajumuisha pia timu nne ambazo ni Simba Sports Club, Jamhuri Sports Club, APR Sports Club, Singida Fountain Gate. Na group la mwisho ambalo ni group C litajumuisha timu za Yanga Sports Club, Bandari Sports Club, KVZ Football Club na Vitalo Sports Club. Ndugu waandishi, napenda kuchukua fursa hii kukujulisheni kwamba baada ya kutoa magrupu haya pia tutakuwa na utaratibu utafata na tutakutangazieni na tutakuiteni wa kutoa ratiba rasmi sasa ya magrupu haya pale ambapo itakamilika. Nichukue fursa hii pia, ndugu waandishi, kuukumbusha umma Wa Wazanzibari, wa Tanzania na wale wote ambao wanaishi nje ya Zanzibar na nje ya Tanzania kwamba viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano haya ni viwanja vipya sana. Zanzibar kwa sasa tuna viwanja vipya sana, na miongoni mwa viwanja hivyo ni Amani Stadium na Gombani Stadium, ambapo kwa Gombani kule pia matengenezo yanaendelea. Kwa hiyo mashindano yetu tutakapoanza hapa Amani Stadium kama uwanja mama ambao tutautumia katika mashindano yetu haya, tunapenda tutoe tahadhari kubwa sana, ambayo hii ni lazima tuitoe mapema ili kila mmoja aelewe wajibu wake na majukumu yake. Katika uwanja ambao tutautumia, ndugu waandishi, uwanja huu ni uwanja wa kisasa sana, na uwanja huu una sehemu za parking ambazo zitatolewa taarifa zake. Kwa hiyo wale wote ambao watakuja na vyombo vyao, wale wote ambao watakuja na magari yao, pikipiki zao, tutawaomba wafuate utaratibu wa kuweka au wa kupanga vyombo vyao katika sehemu salama za parking. Lakini vile vile, ndugu zangu, napenda nitoe taarifa hii kwamba kwa wale wote ambao tutapata fursa ya kuja uwanjani na kuingia uwanjani, tujitahidi sana, sote sisi ni walinzi na tunatakiwa kukilinda kile cha kwetu na kukiheshimu na kukipenda kile cha kwetu. Tuna uwanja mpya wa Amani. Uwanja huu una kila kitu kipya kilichoko ndani ya uwanja. Kwa hiyo tujitahidi kuitunza miundombinu ya uwanja huu. Uwanja huu una vitu vipya kila sehemu ambayo utaingia. Kwa hiyo tujitahidi sisi kuwa ni walinzi. Tusichukuliwe, ndugu waandishi, pamoja na wale wapenzi wa soka. Tunaomba mtufikishie hii, ndugu waandishi, kwa umma. Kuna watu ni wapenzi wa mpira mpaka wana ushabiki ule mzuka, wanamzuka Kiswahili fasaha. Sasa tusichukuliwe na mzuka mpaka mtu ikafikia pengine kafungwa au kashinda kainuka na kiti. Hiyo si tabia nzuri wala haitopendeza uwanjani. Na kwa kweli uwanja una kamera everywhere, na sisi hatutosita kumchukulia mtu hatua ambaye ataharibu miundombinu ya uwanja.